Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Za michezo kupitia ni madogo. Umepata hapo, si ndio? Saida ang'aka atisia kuwatimua masita wa Yanga.
Eh. Nasema asipokuja naweka kando.
Na hali ilivyokuwa ngumu anawatimua tu. Kama na gazeti lako la Mwananchi upande wa michezo.
Bwana, michezo na burudani, habari leo ndilo ambalo niko nalo hapa. Lenyewe limeweza kuandika wachezaji Yanga wagomea mazoezi, wakati KMKM mabingwa Zanzibar, Simba yaishusha Azam FC, ushindi City wanogesha mbio za ubingwa EPL na Vishale Afrika Mashariki kutimua vumbi Moshi, ukurasa wa 23. Fahamu zaidi habari leo, gwiji la habari Tanzania.
Na kamata gazeti la Uhuru kile daima imeandika kwamba Zahera atoa masaa 24. Ametoaje masaa 24? Je, ni zawadi au ni kitu gani? Kamata gazeti lako la Uhuru kule daima imekuandikia hivyo. Kigogo wa filamu angolewa ni kigogo gani? Kamata hiyo gazeti lako ili uweze kusisoma habari zote hapo. Simba yaipindua Azam, imeipinduaje? Kibudu au kivipi? Kamata gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha mshambuliaji wa Simba John Bocco mwenye jezi nambari 22 akimtoka mlinzi wa KMC Kelvin Kijili katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza jana. Simba ilishinda 2-1. Umeipata habari yao?
Nimeipata bwana. Nipashe Mwanga Jamii limeweza kuandika habari za michezo na burudani nyuma kabisa, Simba yabakiza nane za Yanga kileleni, Bocco Okwi waishusha Azam FC nafasi ya tatu, waifuata Biashara United, huku fahamu zaidi Yanga ingia rada za Yanga na Sosha abwatuka kipigo Man City.
Hatari.
Yote hayo ni kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Haya, ni kamate gazeti la kimichezo la Bingwa lenyewe limeweza kuandika basi, mtachakaa Okwi Bocco wasimamia show Simba ikiishusha Azam kwa kuichapa 2-1 KMC. Kwingineko pia bwana, wekundu wa Msimbazi, unajua kuna mali nyingine mali wanasema ukiwa katika jambo fulani unafanya jambo fulani kusiwe na vitu vya
Imeichamba. Andrew. Andrew. Vya mzunguko.
muingiliano.
Mwingiliano, Andrew.
Ukishaingiza cha muingiliano hivi basi unatoka yani, kwa mfano sawa bwana.
Basi sawa. Amekuelewa.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wapandisha mzuka ifuata biashara kibabe, wakati Unai Emery azungumza Arsenal tulieni top 4 uhakika. Rashford bwana ilivyocheza na Man City sio Man U.
Wewe.
Haya, Zahera atoa saa 14 Yanga.
Hatari.
Hali ni mbaya, Sosha azungumza Sarri, tutaheshimiana msimu ujao. Rashford asema ya kwake pia. Yote hayo kupitia gazeti la kimichezo la Bingwa. Mbona hivi?
Sijui kwa kweli. Na kamata gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu kwenye upande wa michezo imeandika kwamba Simba muziki munene. Ndio hapo muziki gani? Je, imekuwaje? Huo muziki wameukodisha saa ngapi? Kamata gazeti lako la Mtanzania imekuandikia, imesema kwamba yafuna pointi 3 kwa KMC na kuitelemsha Azam FC. Na hapa kuna habari picha
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.